Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Wakazi wanaoishi kwenye mlima wa Chetambe, kaunti ya Bungoma, na ambao waziri wa mazingira Keriako Tobiko ametangaza kuwa wizara itawatimua kwa kuwa ardhi wanayomiliki inafaa kuwa msitu, sasa wanalilia haki wakitaka walipwe fidia. Kwa sasa kuna makundi mawili, lile linaloishi upande wa mji likidaiwa kuwa lililipwa, huku lile la upande mwingine wa mlima Chetambe likisisitiza halijalipwa. Viongozi wamepinga hatua hiyo na kusema wenyeji hawajahusishwa. Willy Lusige anasimulia masaibu ya wanachetambe.
Zaitun Kombo ambaye ni mjane ameishi kwenye kipande hiki cha ardhi cha ekari 3 tangu mwaka 1972. Mlima wa Chetambe umekuwa nyumbani kwake kwa miongo kadhaa na wala hajui kwingine anakoweza kukuita nyumbani, hasa akiendelea kuzeeka.
Nitaenda wapi? Ni hapa ndio naishi, ni hapa ndio mzee wangu alikufia,
Alinunua ardhi hii akiwa na mumewe kutoka kwa waliokuwa wamiliki wa mwanzoni.
hata akanipea na title deed.
Wasiwasi ukiwa umetanda miongoni mwa wakazi wa mlima huu ambao wanamiliki takriban ekari 1000 zinazodaiwa kuwa zinafaa kuwa msitu. Agnes Nandeho mwenye umri wa miaka 80 hapati usingizi vyema baada ya kuarifiwa kuwa ni mmoja wa wakazi 30,000 wanaofaa kufurushwa. Ameishi hapa tangu mwaka 1964 kabla ya ardhi hii kugawiwa wenyeji na serikali miaka ya 60. Wakazi wanadai hawajahusishwa kivyovyote na serikali kwenye uamuzi wa kuwatimua na wameapa kutondoka hadi walipofidia au wapewe ardhi mbadala.
Tukilipwa ni sawa, kwa maana ni mali ya serikali. Serikali ndio kuamua, ni wenyewe watajua mahali watatuweka.
Mzee wa mtaa David Lukoe anadai ilani kama hizi zimetolewa mara kwa mara tangu kuzaliwa kwake, ila hamna kinachofanyika, na kwa kuwa wao ndo wamiliki halisi wa ardhi na huenda ni njama ya watu fulani kunyakua ardhi yao baada ya kuwatimua.
Mara ya kwanza sisi kuambiwa tunahama ilikuwa 1976.
Inadaiwa wanaoishi upande mmoja wa mlima huo unaojulikana kama kijiji ndo waliolipwa miaka ya nyuma, ila upande mwingine wamekuwa wakipokea ahadi hewa.
Mimi niko Chetambe, lakini hao kulipwa walilipwa na wakarudi tena wakafanya nini? Wanarudi ndani.
Hakuna mwenye alilipwa shamba yote. Kuna mtu alikuwa na eka 17 akalipwa eka 5, kuna mtu alikuwa na eka 10 akalipwa eka 4.
Viongozi wa magharibi wakiapa hawatakubali kufurushwa kwa wakazi hao hadi wananchi wahusishwe na kulipwa fidia.
Tuendelee kuzungumza, we do public participation.
Kama ni serikali nataka mlima ifanyie kazi yao, tukatai. Tunapewa mali tunaenda kukaa naye sisi tusiku hapa, tuwache watoto wetu hapa.
Hali ya ateate itasalia hadi serikali itakapoweka wazi ni mchakato upi utakaotumika kuwafurusha au ikiwa nia hiyo itatupiliwa mbali.
Wakazi wa mlima huu wa Chetambe wanasema wako radhi kuweza kuhama, lakini watafanya hivyo tu kama serikali itaweza kuwalipa fidia, la usivyo hawataondoka. Willis KTN News, Chetambe, Webuye katika kaunti.